Police officers who did a very good job yesterday, you have my full support.
Mtazamaji, huku Wakenya wakiomboleza vifo vya Gen Z ambao waliweza kupoteza maisha yao katika maandamano ya hivi majuzi, Kipchumba Murkomen siku ya jana, mtazamaji, aliweza kuwashangaza wengi. Kipchumba Murkomen katika hotuba yake siku ya jana na wanahabari pamoja na wale wakuu katika idara ya usalama, aliweza kuwapongeza maafisa wa usalama, kuambia kwamba waliweza kufanya kazi nzuri zaidi, na hivyo basi wale ambao, mtazamaji, ambao waliweza kufanya uharibifu walikuwa Gen Z ambao, mtazamaji, waliweza kuchukua maandamano kama jambo ambalo, mtazamaji, kama kizuizi na kuweza kujihusisha katika mambo ambayo hayafai. Na mtazamaji, kabla tuweze kufululiza, nataka niweze kukuchezea kanda maneno yake ama hotuba yake Bwana Kipchumba Murkomen ambayo, mtazamaji, inazidi kuzua hasira zaidi kati ya Wakenya, huku wengi wakisema kwamba Kipchumba Murkomen aliweza kuchaguliwa kimakosa. Mtazamaji, tazama alafu nitakuwa nikikuchanganulia nikuelezee ni kwa nini Gen Z siku hii ya leo ametuma onyo kali kwa Wizara ya Usalama kusema kwamba Kipchumba Murkomen anafaa aweze kujiuzulu haraka iwezekanavyo.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Matter the noisemakers, doesn't matter those who are calling us names, defend the police officers, or all the police officers who did a very good job yesterday, you have my full support. 100%.
Mtazamaji, ni jambo la kinaya Waziri Murkomen kuweza kuwapongeza maafisa wa usalama, kuambia kwamba waliweza kufanya kazi nzuri zaidi, na kwa upande mwingine Wakenya wanaomboleza. Wakenya wanaomboleza vifo vya Gen Z zaidi ya 8 ambao waliweza kupigwa risasi na maafisa hao hao wa polisi. Mtazamaji, kabla tuweze kuzama katika uchanganuzi wa siku hii ya leo, Kipchumba Murkomen aliweza kutoa hotuba siku ya jana. Na mtazamaji, hotuba hii imechukuliwa kama hotuba ya chuki. Wakenya wameweza kusema wazi kwamba Kipchumba Murkomen alichaguliwa kimakosa kama waziri wa usalama, na hivyo basi cheo hicho kingepewa waziri mwingine bali si Kipchumba Murkomen. Na mtazamaji, Wakenya sasa hivi wameonyesha hali ya kukasirika kusema kwamba watu walio katika wizara ya usalama hawafai, na hivyo basi wameweza kuchangia kuzoroteka katika sekta ya usalama hapa nchini, akiwemo DIG Lagat, IG Kanja na bosi wao ambaye ni Onesimus Kipchumba Murkomen. Mtazamaji, kabla niweze kukuchanganulia ni nini haswa kinaendelea hapa nchini Kenya na ni nini haswa kimechangia Gen Z kuweza kumkataa Murkomen, mtazamaji, nina ombi moja tu. Iwapo ni mara yako ya kwanza hapa ndani ya kituo hiki, weza kuchukua sekunde yako moja, bonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na mtazamaji, tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa wale ambao wanazidi kujumuika nasi, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mtazamaji, maandamano ya siku mbili zilizopita ambayo ilikuwa siku ya Jumatano yaliweza kuleta uharibifu mkubwa zaidi wa mali. Maandamano hayo, mtazamaji, huenda yakawa maandamano yenye machafuko zaidi hapa nchini. Vifo vingi zaidi viliweza kushuhudiwa licha ya maandamano ya mwaka jana kuwa maandamano ambayo yalikuwa na vifo zaidi ya 80. Na mtazamaji, Kipchumba Murkomen ameweza kuwashangaza wananchi kwa kutoa hotuba ambayo, mtazamaji, imeweza kusemekana ni hotuba ya chuki. Katika kanda ambayo nimeweza kuchezea, mtazamaji, Kipchumba Murkomen ameweza kuwahimiza maafisa wa usalama kuweza kumpiga risasi mwananchi yote ambaye anatishia maafisa wa usalama. Fahamu kwamba, mtazamaji, kifo cha mwanablogu Albert Ojwang bado haki haijaweza kutendeka na muhusika mkuu hajaweza kukamatwa. Wakenya waliweza kuandamana, hiyo ikiwa mojawapo ya zile sababu ambazo zinafanya Gen Z waweze kuingia katika maandamano. Reason number 2. Fahamu kwamba, mtazamaji, kuna muuzaji barakoa ambaye aliweza kupigwa risasi a close range. Na mtazamaji, cha jambo la kustajabisha ni kwamba Mchuuzi huyo aliweza kupoteza maisha yake siku chache zilizopita, lakini serikali imeweza kuficha ushahidi huku akisema kwamba yupo katika hali mbaya zaidi, lakini yupo hai. Gen Z wameweza kushangaa. Kipchumba Murkomen aliweza kuchaguliwa kama waziri wa usalama, lakini mtazamaji, badala ya waziri huyu kuweza kujali maslahi ya wananchi, anajali maslahi ya polisi ambaye hana huruma. Siku ya maandamano ya juma lililopita, maafisa wa usalama walionekana kuweza kumpiga risasi waziwazi. Mtazamaji, si jambo ambalo ni la kusema tu, kuna kanda ambazo ziliweza kuchipuka zikionyesha waziwazi jinsi ambavyo maafisa wawili wa polisi walipomshika muuzaji ama mchuuzi wa barakoa hoka kwa jina la Kariuki, wakampiga risasi na kufululiza. Ni jambo ambalo mtazamaji linazidi kushangaza wengi zaidi. Kwa nini serikali isichukulie hatua maafisa hao wa usalama? Baada ya afisa huyo kuweza kujulikana, ni jambo la kushangaza kwamba hakuna hatua zozote za kisheria ziliweza kuchukuliwa. Kipchumba Murkomen siku ya jana katika hotuba yake ambayo mtazamaji imesemekana kuwa hotuba ya uchochezi, hotuba ya kuweza kuwakejeli Wakenya. Na siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, Gen Z wameungana kusema kwamba IG Kanja pamoja na Kipchumba Murkomen wanafaa kuweza kujiuzulu haraka iwezekanavyo. Kwa maana mtazamaji, ni jambo la kustaajabisha, serikali ambayo ipo sasa hivi ni Wakenya walioichagua. Kuna mambo ambayo serikali imeweza kufanya ambayo mtazamaji yanazidi kushangaza Wakenya. Baadhi ya viongozi ambao siku ya juzi waliweza kujiunga na wananchi kuandamana wameweza kupokonywa baadhi ya privileges kama vile walinzi, akiwemo Babu Owino ambaye mtazamaji alisema waziwazi yeye ameweza kunyimwa baadhi ya vitu kutoka serikalini kwa maana ana support the Gen Z movement. Kipchumba Murkomen is creating a big enmity between him and the citizens, between him and the Gen Z. Na mtazamaji, Gen Z sasa hivi wamesema wanataka haki iweze kutendeka. Maafisa ambao waliweza kunakiliwa katika kamera wakiweza kufyatua risasi halisi, the real bullets, waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini mtazamaji, jambo ambalo linashangaza wananchi, kwa nini Kipchumba Murkomen azidi kuwahimiza polisi kuweza kuwashambulia wananchi ambao wanakaribia kituo cha polisi? Licha ya Gachagua kuweza kufichua jinsi ambavyo afisa mmoja kutoka Ikulu anashirikiana na baadhi ya wabunge kuweza kukodi wahuni ili waweze kuharibu maandamano, bado mtazamaji, Kipchumba Murkomen ameweza kuonekana akisema kwamba Gen Z ndio watu ambao walionekana wakiwa wamebeba rungu, wakiwa wamebeba silaha ambazo mtazamaji zilitumika kufanya uharibifu. Mtazamaji, ni hayo tu kwa siku hii ya leo. Fahamu kwamba hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu uweza kuungana nasi kwa kusubscribe.